Rais William Ruto avunja kimya chake kuhusu mzozo wa Tanzania na vijana wa Kenya. Duale kutoa orodha ya hospitali zilizoshiriki ufisadi na NHIF na makumi wajeruhiwa huku Wapalestina wakigombania msaada wa chakula Gaza, UN yasema.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa Dira ya Iqra, Dira ya awali Alhamis hii ya leo ambayo ni awamu ya saa 2. Mimi naitwa Omar Aboud.
Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, karibu sana.
Na kutung'olea nanga katika taarifa zetu za Dira alfajiri ya leo, Rais William Ruto ameomba radhi mataifa jirani ya Uganda na Tanzania katika hatua ambayo inaonekana kama juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo ya Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa dhifa ya maombi ya kitaifa na kiamsha kinywa jijini Nairobi, Rais Ruto ametoa mwito wa kuboreshwa kwa uhusiano wa akibainisha kuwa Kenya iko katika harakati ya kujijenga upya.
Kauli ya Ruto inakuja wakati ambapo mvutano umeibuka kufuatia hatua ya Tanzania kuwatimua wanaharakati wa Kenya waliokuwa wamesafiri hadi nchini humo kushuhudia kusikilizwa kwa kesi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great.
Naam, akizungumza katika hafla hiyo, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema taifa hili lina fursa ya kujenga upya uhusiano kama wananchi, majirani na kati ya vizazi licha ya changamoto zilizopo.
Perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported so that mutually.
Kando na hayo, waziri wa afya Aden Duale ametoa onyo kali kwa vituo bandia vya afya akisema kuwa hatasita kutoa orodha ya hospitali bandia ambazo zilishiriki shughuli za ufisadi na iliyokuwa hazina ya bima ya afya ya kitaifa NHIF. Aidha, waziri huyo ameazimia kutekeleza msako dhidi ya matabibu bandia, akitoa mwito kwa wadau wote wa sekta ya afya kuhudumu kwa kuzingatia sheria. Amesema hatua hiyo ni muhimu katika utekelezaji wa huduma ya afya kwa wote UHC.
Naam, waziri huyo alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mkakati wa ushirikiano mpya kati ya Wizara ya Afya na hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan. Ushirikiano huo utapiga jeki matibabu ya operesheni ikiwemo upandikizaji wa figo, operesheni za moyo kupitia halmashauri ya afya ya jamii SHA. Ushirikiano huo unalenga kuhakikisha Wakenya wanapata huduma za dharura za afya.
Thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF. In terms of fraud, the regulator is here. We have closed a number of them, we have downgraded a number of them. Then that we are developed, we read out quack doctors, quack facilities. We have an element called in the system track and trace that we trace even the drugs that are dispensed in our healthcare facilities across the country.
Tukiachana na masuala hayo ya afya, tunaingilia ya usalama ambapo huduma ya kitaifa ya polisi NPS na idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa wamesema kuwa mbunge wa Juja George Koimburi alisimamia utekaji nyara wake kwa manufaa ya kisiasa. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkuu wa DCI Amin Mohamed wamesema baada ya kuhojiwa kwa washukiwa wengine watatu wa madai ya utekaji nyara, wamegundua kuwa mpango wote na utekelezwaji uhalifu huo umepangwa na mbunge mwenyewe.
Wawili hao wamehoji sababu ya mbunge huyo ambaye ni mkaribu wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutumia mbinu hiyo. Akiwahutubia waandishi wa habari katika makao makuu ya DCI kando ya barabara ya Kiambu, Amin amesema kuwa maafisa walifuatilia harakati za mbunge Koimburi hadi dakika ya mwisho alipogunduliwa katika shamba la kahawa huko Juja, lakini kulikuwa na tofauti.
Quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country. Fortunately, we were able to expedite the investigations and to expose him to the public that the member of parliament was indeed not abducted. We were able to account for all his movements from the time he attended the church up to where he slept that night.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Bado tukisalia katika sekta hiyo ya usalama, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja hatimaye amezungumzia kuhusu uhamisho wa hivi majuzi wa Samuel Mushoki Ndirangu almaarufu Samidoh, ambaye inasemekana alihamishwa kutoka wadhifa wake katika makao makuu ya kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo huko Gilgil hadi eneo linalokumbwa na majambazi katika kaunti ya Baringo. Uhamisho huo unafuatia kuenea kwa video inayomwonyesha Samidoh akiimba nyimbo za One Term, kauli mbiu nyeti ya kisiasa, na kusababisha uvumi ulioenea kwamba kukabidhiwa kazi tena ni hatua ya kinidhamu.
Wakati wa kikao na waandishi wa habari, Kanja amebainisha kuwa uhamisho ni sehemu ya kawaida ya usimamizi wa huduma za polisi na kwamba maafisa wote akiwemo Samidoh wanaweza kutumwa tena kama inavyohitajika.
They are civil servants and they are subject to regulations, including the regulations governing transfers or redeployment from time to time. So if the officer you have mentioned is one of us, then he's subject to those conditions and he might have been redeployed or transferred to the area he's currently in. And number two, we have not yet been able to see the
Kwingineko, utafiti mpya wa TIFA unaonyesha kuwa Wakenya wengi wanapinga serikali pana iliyoundwa na Rais William Ruto na Raila Odinga, huku sehemu ndogo tu ikiunga mkono mpangilio wa kisiasa. Kulingana na kura ya maoni, asilimia 54 ya Wakenya hawaungi mkono serikali pana. Ni asilimia 22 pekee walioonyesha uungwaji mkono, huku asilimia 22 wakikataa kutoa maoni yao.
Naam, haijulikani wazi ikiwa wale ambao walichagua kutojibu walikuwa hawajaamua au hawakufurahia kushiriki utafiti huo. Utafiti huo ulifanyika kati ya Mei 2 na Mei 6 mwaka 2025 kupitia mahojiano ya simu na wahojiwa 2024 kutoka mikoa 9. Hizi ni pamoja na Central Rift, Pwani, Lower Eastern, Mount Kenya, Nairobi, Northern, Nyanza, South Rift na Magharibi. Wahojiwa walishiriki hapo awali katika mahojiano ya ana kwa ana.
Naye katika taarifa za mawakili, chama cha wanasheria nchini LSK kimelaumu polisi kwa kuwanyanyasa na kuwatishia mawakili, hatua ambayo kimeirejelea kama njama ya kuwasukuma wateja wao ili kufanikisha matokeo fulani katika kesi. Rais wa LSK Faith Odhiambo kupitia taarifa amelalamikia kuwa baadhi ya mawakili wamekuwa wakilengwa na mbinu za vitisho ambazo amesema ni sehemu ya mpango mpana wa kudhoofisha uwakilishi wa kisheria na kuzuia upatikanaji wa haki.
Odhiambo alionya kuwa hatua kama hizi zinaweza kugeuza Kenya kuwa taifa la kiimla linalopuuza haki za binadamu na uhuru wa raia. Aidha, Odhiambo amesisitiza umuhimu wa kulinda katiba na utawala wa sheria. Rais huyo wa mawakili amekemea vikali tabia ya maafisa wa polisi kujitokeza usiku katika makazi ya mawakili, akisisitiza kuwa mawakili wanapaswa kuitwa kupitia njia rasmi na halali iwapo inahitajika watoe taarifa. Ametoa mwito kwa polisi kuheshimu mipaka ya sheria.
Na katika habari za kimataifa,
Ni kuwa afisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema inaamini kuwa watu 47 wamejeruhiwa huko Gaza wakati umati wa watu ulipofurika kituo cha kusambaza misaada kinachoendeshwa na kundi jipya lenye utata linaloungwa mkono na Marekani na Israel. Afisa mkuu amesema Umoja wa Mataifa bado unakusanya taarifa, lakini wengi wa waliohojiwa kutokana na milio ya risasi ni kwamba ilikuwa ni risasi kutoka kwa jeshi la Israel au la Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema mtu mmoja aliuawa na wengine 48 kujeruhiwa.
Maelfu ya Wapalestina wamevamia kituo kusini mwa Gaza ambapo wakfu unaoungwa mkono na Marekani na Israel unasambaza misaada. Baadhi ya video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha eneo hilo likiwa na vumbi huku uporaji huo ukifanyika. Mwisho wa Dira asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 11 zimetoweka baada ya saa 2, utaweza kupokea habari zaidi timia hapo saa 3 kamili. Kwa niaba ya mwenzangu Omar Aboud, mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Endelea kuwa nasi.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri. IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti.